Ni kukate kidogo tuweze kupata taarifa ya moja kwa moja kutoka kule Mombasa ambapo viongozi wa muungano wa One Kenya Alliance wanazungumza kule na mwanahabari mwenza Michael Mwandiga yuko pale. Tuweze kumsikiliza kiongozi ule wa ANC Musalia Mudavadi.
Meetings with President Uhuru Kenyatta. We condemn such gutter press reporting with the contempt it deserves. Since we started holding consultative meetings with the president, Nation newspapers have embarked on a crusade to fabricate their own facts of the meetings in favor of one invitee to the meetings and presidential aspirant. We regret that a reputable media house can choose to sink this low in publishing falsehoods. As to whether this betrays the media code of ethics that the Nation Media Group subscribes to, should be a subject of concern to relevant media regulatory institutions.
Naam, tutarudi kule Mombasa baada ya adhana hiyo ambayo inaendelea kule katika kaunti ya Mombasa, wito huo wa Waislamu kwenda kuabudu. Kama tulivyomsikia ni kiongozi huyo wa chama cha ANC Musalia Mudavadi akilalamikia baadhi ya taarifa ambazo zimekuwa kwenye baadhi ya magazeti ya humu nchini yakizungumzia hali ama mikutano ile ya muungano ule wa One Kenya Alliance, kwamba wamekuwa wakifanya mikutano kadhaa na Rais Uhuru Kenyatta na kwamba hawajaridhika na baadhi ya taarifa. Ni miongoni mwa mambo ambao wanayazungumza pale, wakihisi kwamba huenda taarifa zile zinalenga kumpa mmoja wao umaarufu zaidi. Nirudi tu kwako Kasisi, tumeona miungano hii imeanza kuungwa ya baadhi ya viongozi.
Ndio.
Labda kwa ufupi kabla turudi Mombasa, miungano hii ya kisiasa unaiangaliaje?
Miungano ya kisiasa ni vizuri.
Tabidi nikukate tena, wacha turudi Mombasa tuweze kuwasikiliza viongozi hao wa chama cha ANC na One Kenya Alliance.
Attributable and balanced reporting of events are not fiction about manufactured events that didn't take place. Sanitized, balanced reporting of events, not fiction and manufactured events that did not take place, sanitized through the veneer of creative realities, deceptive facts, opaque, shadowy sources, and twisted logic. We hereby state categorically that our visits to State House aren't summons to browbeat us into supporting one candidate or the other, as the distorted nation narratives suggest. These have been very cordial consultative meetings deliberating on national matters. Indeed, yesterday's meeting was one such conference where a new COVID surge and containment measures were the subject of the extensive discussion. No one asked or even suggested that we support anyone for anything. I repeat, no one asked or even suggested that we support anyone for anything. We call upon news media, and especially the print media, to remain focused on reporting facts as they are and not what their wishes are. Indeed, it is a cardinal international media ethical rule that media houses can choose to support a candidate of their choice in elections. The only condition Is that it must be made public. So if the nation has a bias and they want to support a particular candidate, let them declare it and everybody will know that they are supporting a candidate. If the nation newspapers feel strongly about the candidature of any individual, we invite the media house to do the ethical and decent thing. Publicly announce its decision to support that individual. End of statement.
Thank you.
It's as tough as that. So with this statement, which we shall share with you, we are making it very categorical that what is appearing in the media is a distortion and it's unethical. And this is not once or twice. It's been happening because somebody wants to try and create a specific narrative. Somebody wants to make us look like we are coming here to be forced into a corner. We have our own minds. And we have our own constituencies. So we cannot have a situation where sections of the media are trying to form coalitions on behalf of our supporters. Can they be ethical? That's all we are asking. Be ethical.
No, more to.
Sijui niongeze wapi. Kama ulivyomsikia ni kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi. Ukimsikia akizungumza, nitasema kwa ghadhabu na kwa hasira, kutokana na kile anachosema ni taarifa potovu ambazo zimeandikwa na baadhi ya vyombo vya habari, hususan kuhusiana na muungano wao wa OKA, wakihisi kwamba wanalazimishiwa kuungana ama, na pia vile vile wakitoa wito iwapo chombo hicho cha habari kinahisi kwamba kina msimamo mmoja, kiweze kuweka waziwazi bayana kwamba kinamsimamia mtu mmoja ama wao wanamuunga mkono kiongozi fulani na vile vile mrengo fulani, kabla ya kuweza kuwachafulia wao jina, wakihisi kwamba ni kama wanachafuliwa jina ama ni kama wanakosewa wakiambiwa walikwenda katika ikulu ya Mombasa kupangwa, ili hali wao wenyewe wamekuwa wakipanga mikakati yao kwa binafsi zao wenyewe.